Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, mimi ni matumaini yangu kwamba mzima tena buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi hapa na pale, basi mimi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wewe sema amen au amin, then utaona kile ambacho Mwenyezi Mungu atakifanya juu yako. Siku ya jana tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya majonzi, simanzi pamoja na huzuni kwa watu wengi kutoka barani Afrika. Hii ni baada ya kumpoteza mmoja kati ya wanamuziki maarufu sana hapa barani Afrika. Namzungumzia DJ Arafat kutoka huko nchini Ivory Coast. Mwenye umri wa miaka 33 amefariki hiyo siku ya jana tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2019 mjini Abidjan nchini Ivory Coast. Imeripotiwa kuwa DJ Arafat alipata ajali mbaya ya kugongana na gari wakati anaendesha pikipiki asubuhi ya siku ya jana tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2019. Aliwaishwa hospitali ya Abidjan ambapo umauti ulimkuta. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Mfalme huyo wa muziki wa Francophone enzi za uhai wake aliachia album 11 na hits za kutosha kama Yorobo pamoja na Touching Body ambayo naweza kusema ndo ngoma iliyomfanya watu wengi sana kutoka hapa barani Afrika wakamfahamu DJ Arafat, ambayo alishirikishwa na nguli wa muziki wa Afrobeats barani Afrika, namzungumzia J Martins. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Wasanii wengi sana wameonyesha kuguswa na msiba huo baada ya kupata taarifa hiyo ya kifo cha msanii mwenzao, anamzungumzia DJ Arafat siku ya jana tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2019. Mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli wameguswa ni nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa barani Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika Rest in Paradise, akamtag DJ Arafat. Huyo alikuwa ni Diamond Platnumz. Pia Davido, msanii wa muziki wa Afrobeats hapa barani Afrika, yeye aliandika da alika emoji kwanza za kulialia za kusikitika, kisha akasema rest in peace Yorobo, I love you. Hii ni baada ya kupost picha akiwa na DJ Arafat. Kiukweli msiba huu ni mzito na ni mkubwa sana hapa barani Afrika. Kwa wale ambao hawamfahamu vizuri, DJ Arafat ni msanii wa muziki ambaye alikuwa anatumia sana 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 lugha ya Kifaransa kuimba katika nyimbo zake. That's why aliposimama kwenye ile ngoma ya J Martins, naizungumzia Touching Body, ngoma ile kiukweli ilikuwa tamu isivyokuwa kawaida. Naomba nisiwe mwongeaji sana siku ya leo, naomba tumsikilize Kevin Kamsache anatupa taarifa kwa undani zaidi ya kifo hiki cha msanii huyo wa muziki kutoka hapa barani Afrika, namzungumzia DJ Arafat kutoka huko Ivory Coast. Kevin Kamsache.
Kuna kale kamsemo ambacho kanasema kwamba kila nafsi itaonja mauti, lakini ndugu zangu Waislamu huwa wanasema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun, huku Wakristo tukisema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kufuatia taarifa ya kifo cha msanii mkubwa barani Afrika maarufu kama DJ Arafat kutokea nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, na mkali wa aina ya mziki wa Francophone kutokea Afrika. Yes, bwana, karibu kwenye site yetu ya Middle Simba Platform ambayo tunakuhakikishia kwamba hakuna taarifa zozote ambazo zitakupita. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umekwisha subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pahala popote pale ambapo utakuwepo. Na kama bado haujafanya hivyo, basi unaweza ukafanya hivyo punde unapomaliza kuitazama hii video, ikawa fresh. Pia kama utatuachia comment yako, uka like, ukashare pia itakuwa poa kinoma noma. My name is Kelvin Kamsache, the last king, one more time. Nakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu, na hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya. As I told you before, ni kwamba pengine mwaka huu 2019 unaweza usiwe mwaka mzuri sana kwa watu ambao ni maarufu, lakini pia wana ushawishi mkubwa sana especially katika bara la Afrika pamoja na nchi zao.
Mwanzoni kabisa tumepoteza watu tofauti tofauti na juzi juzi pia hapa tumempoteza moja kati ya wasanii ambao walikuwa na ndoto pia za kuingia katika siasa, msanii ambaye anamilikiwa na Bobi Wine, sawa, ni rafiki yake pia huyu anaitwa Ziggy Wine, tumempoteza. Lakini this time kuna taarifa nyingine kuhusiana na moja kati ya wasanii wakubwa kutokea barani Afrika, DJ Arafat, mkali ama mfalme wa mziki aina ya Francophone, ambaye ni mziki wa tofauti ambao alikuwa akiufanya yeye, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiutofautisha mziki huo na mziki wa dance ni kwamba mziki huu unafanywa katika maadhi fulani hivi ya kurap rap, alafu mziki wa dance unafanywa katika maadhi ya kuimba. Sasa taarifa za awali zinaeleza kwamba DJ Arafat, mkali huyu kutokea nchini Ivory Coast, aliweza kupata ajali ambayo imehusisha gari pamoja na pikipiki, huku yeye akiwa kama dereva wa pikipiki, kitu ambacho kilimsababishia majeraha makubwa ambayo alikwenda kupatiwa matibabu hospitali siku ya Jumatatu ama usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019, lakini hakuweza kusurvive kwa maana alifariki dunia huko hospitali wakati akipatiwa matibabu. In case kama ulikuwa ufahamu, mkali huyu wa mziki aina ya Afrophone kutokea kule nchini Ivory Coast, mnamo mwaka 2016 na mwaka 2017 aliweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa mwaka kutokea huko nchini kwao, lakini pia ameshawahi kuwa nominees katika tuzo mbalimbali na tuzo tofauti tofauti kubwa barani Afrika kulingana na mziki ambao anaufanya, lakini amekuwa akitumia lugha ya Kifaransa mara nyingi na mara zote katika aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya kutokea huko West Africa. Na katika enzi za uhai wake, DJ Arafat tayari alikuwa ameshaachia album 11 na ni moja kati ya wasanii ambao wana album nyingi sana katika industry ya mziki barani Afrika, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao ameshatoa hit song tofauti tofauti na nyingi, lakini pia ameshafanya kolabo nyingi na wasanii tofauti tofauti kutokea hapa barani Afrika. Moja kati ya kolabo yake kubwa ambayo ilimweka kwenye ramani na watu kufahamu kile ambacho anakifanya ni pamoja na ngoma ambayo amefanya na J Martins, ngoma inafahamika kama Touch and Bad. Ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo ukizungumzia hiyo tu watu watamfahamu kwa uharaka, lakini miongoni mwa smash hit zake ni pamoja na Yorobo, Vento Pointed, moja kati ya ngoma zake ambazo alizifanya enzi za uhai wake. Na kufuatia taarifa hii pia tayari tumeweza kuanza kuona posti za wasanii wakubwa kutokea Afrika, wengine wakiwa nje ya Afrika, wakionyesha the way ambavyo wameguswa na msiba huu. Na moja kati ya wasanii ambao waliweza kutumia kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram ni pamoja na Diamond Platnumz all the way kutokea Tanzania, ambaye aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika Rest in Paradise DJ Arafat, alafu akaweka kama kiemoji kile cha mtu anasali na nini, vitu kama hivyo. Lakini ni East Africa pia, Eddy Kenzo ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram pia kuonyesha masikitiko yake, the way ambavyo ameguswa na msiba huu, akiweka picha ya kwake na DJ Arafat. Lakini Vanessa Mdee kutokea Tanzania pia yeye pia ameweza kuposti kuhusiana na taarifa ya kifo cha DJ Arafat. Na DJ Arafat enzi za uhai wake, kazi zake nyingi alikuwa akifanya kutokea nchini Nigeria, so amekuwa na marafiki wengi sana kutokea nchini Nigeria ambao waliweza kuposti kuhusiana na taarifa ya kifo chake, na miongoni mwa mastaa wakubwa ambao ni miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuposti kuhusiana na taarifa ya kifo cha DJ Arafat ni pamoja na mwanadada Yemi Alade ambaye aliweza kuweka kipande cha video ambacho kilikuwa kinamuonyesha yeye pamoja na DJ Arafat akiwa anafundishwa hivi staili fulani ya kucheza, alafu akaandika RP DJ Arafat, Akaweka emoji ya moyo kama umepasuka hivi, afu akamalizia rest and peace. Pia mkali wa mziki kutokea nchini Nigeria Davido naye pia aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram akipachika picha ambayo alipiga na DJ Arafat, alafu akaandika rest in peace bro, akizungumzia the way ambavyo ameguswa na taarifa ya kifo cha DJ Arafat. Lakini si hao tu, na wasanii wengine wakubwa na watu wengine wakubwa tofauti tofauti waliweza kuposti kuhusiana na taarifa ya kifo cha msanii huyo. Mbali na wasanii wenzake, pia mchezaji Didier Drogba ambaye ameshawahi kupita katika klabu ya Chelsea na ni moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana nchini Ivory Coast, naye pia hakuwa nyuma, aliweza kuwa moja kati ya watu wa mwanzoni kuposti taarifa ya kifo cha DJ Arafat na kuweza kuannounce ulimwengu kwamba mshikaji hatupo naye tena duniani. Na enzi za uhai wa DJ Arafat alikuwa akifananishwa pamoja na kushindanishwa na Fally Ipupa, ambao mziki wao kama ulitaka kufanana, lakini tofauti ni kwamba Fally Ipupa mziki wake ni kama wa dance ambao unaimbika, huku DJ Arafat yeye akiwa anafanya kama kurap. Sasa Fally Ipupa naye pia aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika RIP, afu akamalizia malizia pale na lugha ya Kifaransa, akipachika picha kadhaa ambazo alishawahi kupiga naye pamoja na baadhi ya kazi ambazo amefanya pamoja na DJ Arafat. So hii imekuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana kuweza kuzungumzwa, na in case kama ulikufahamu, DJ Arafat ni miongoni mwa wasanii ambao wana heshima kubwa sana katika nchi ya Ivory Coast, lakini pia ana heshima kubwa sana katika mziki wa West Africa kulingana na lugha ambayo amekuwa akiitumia, lugha ya Kifaransa, na amekuwa ni miongoni mwa wasanii pendwa ambao amekuwa akifanya show tofauti tofauti especially katika nchi ya Ufaransa, kwa sababu amekuwa akitumia lugha ya Kifaransa katika aina ya mziki wake ambao alikuwa anaufanya, mziki wa Francophone. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo imeanza kutembea tangu siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019, na of course hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema rest and peace bro, mbele yako nyuma yetu, wewe umetangulia, sisi tutafuatia, kila nafsi itaonja mauti. By the way, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update na more details nyingine ambazo tuko nazo. Mimi ni Kelvin Kamsache, till next time. Bye bye.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.